Wilaya ya Mjini. Vijana wametakiwa kuwa wazalendo wa nchi yao na kutokubali kushirikishwa katika mambo na makundi yatakayoweza kuvuruga amani na uhai wa maisha yao. Tupate taarifa zaidi.
Ushauri huo umetolewa na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Uwezeshaji, Ustawi wa Jamii, Vijana, Wanawake na Watoto, Ndugu Mshama Abdallah Khamis katika kongamano la kuadhimisha Siku ya Vijana Duniani katika ukumbi wa Maktaba Kuu lililoandaliwa na Jumuiya ya Moral and Innovative Youth Leadership Zanzibar. Aidha, amesema kuna baadhi ya changamoto zinazowakabili vijana ikiwemo ukosefu wa ajira, ukimwi na dawa za kulevya. Hivyo ni vyema kukaa pamoja ndani ya mabaraza yao na kujadili ili kutoa mapendekezo yatakayoleta maendeleo makubwa ndani ya nchi.
Wote wana jukumu la kuona Umoja wa Mataifa umeelekeza nini kifanyike kwa vijana katika mataifa yao. Mawazo yenu yanaweza kafanyiwa kazi vizuri ili kuleta mabadiliko au maendeleo ya nchi yetu kupitia vijana. Kwa hiyo ningependa muitumie fursa hiyo vijana.
Naye mwenyekiti wa jumuiya hiyo Bilali Hussein amesema lengo kuu la kuanzishwa Siku ya Vijana Duniani ni kuwasaidia vijana katika kutoa ufumbuzi matatizo ya elimu, ajira, njaa, umaskini, afya, dawa za kulevya na kuepuka kujiingiza katika migogoro bila kujua athari zake.
Kuwasaidia vijana katika swala la elimu, education. La pili lilikuwa ni employment, ambayo ni tatizo sote tunajua. Vijana wakimaliza kusoma wanataka kufanya kazi. Lakini la tatu lilikuwa hunger and poverty, ambayo takriban Afrika nzima ndio tatizo letu, njaa na umasikini.
Nao baadhi ya vijana walioshiriki katika kongamano hilo walipata fursa ya kutoa michango yao pamoja na kutoa maelekezo mbalimbali. Ujumbe wa mwaka huu ni ushiriki wa vijana katika shughuli za kiraia.
Je, tuangalie jinsi gani tunamsaidia kijana katika taifa letu ili kukuza uchumi. Kwanza, kumpatia nyenzo za ukuzaji uchumi. Kivipi? Endapo kijana utampatia nyenzo za ukuzaji uchumi, ataweza mwenyewe kushajihisha na kujishajihisha na kushajihisha wengine.
Tukiangalia mahotelini, maofisini, mawizarani kote tunakuta wageni ambao wanatoka sehemu mbalimbali wanaajiriwa, ikiwa sisi tupo hapa bila kuwa na ajira. Na hiyo tunatokana na hali ya kutofuatilia masuala ya kiajira kwa vijana wa Zanzibar.
Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.